Nataka kusema nini? Daktari Samia Suluhu Hassan ameamua kulinda rasilimali za uvuvi. Huwa ninauliza swali, ukiongea na mimi waziri sitaki uvuvi haramu. Ukiongea na wataalamu hawataki uvuvi haramu. Ukiongea na wavuvi hawataki uvuvi haramu. Huyu mvuvi haramu ni nani? Tumeamua kumsaka. Niwashukuru sana wananchi wa Kigoma, wa Rukwa, wa Katavi. Nimepokea jumbe zenu nyingi za kunipongeza kwa kazi kubwa iliyofanywa na kikosi kazi, na mimi pongezi zenu nazielekeza kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni kwa maelekezo yake. Lakini nimepokea jumbe chache hazizidi 5. Kati ya jumbe hizi jumbe 5 zenyewe zinanitisha kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi. Sasa kama nimepokea jumbe zaidi ya 100 zikinipongeza, alafu jumbe 5 zinanitishia mwaka wa uchaguzi, mimi nasikiliza jumbe 100. Mheshimiwa Naibu Spika, pale juu kwenye galari yako yupo aliyekuwa mvuvi haramu. Lazima tuseme ukweli. Yupo, nilimwambia njoo, alitorokea Dubai. Nikamwambia ndugu yangu Pascal Francis Mwakatenya. Tumekubaliana na yeye, lazima tuiseme wazi na Watanzania wajue. Huyu ni kijana mdogo, amejenga kiwanda, lakini alikuwa na boti zaidi ya 20 ambazo zote zimefunga zana haramu za kuvua vifaranga vyetu ndani ya ziwa Tanganyika. Kikosi kazi tukamtafuta, tukasema kwa pamoja, amekiri kweli nilikuwa nafanya. Nilikuwa nafanya, sababu zake anazo, lakini yuko nje ya sheria, na tumekaa naye tumekubaliana, tukishafifilisha kosa lake, yeye sasa atakuwa balozi wetu namba 1 ndani ya taifa letu, ili aweze kuhakikisha hatuna uvuvi haramu, sio ziwa Tanganyika peke yake, ni kwenye maziwa yetu yote tulionayo ndani ya taifa hili. Nina uhakika tukifika hata kule ziwa Victoria wapo, atapata mabalozi wenzake, na ninaamini tutayafikia maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kulinda rasilimali za uvuvi ili zitunufaishe sisi na zinufaishe kizazi chetu na generation yetu yote kama sisi tulivyorithishwa na wazee wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye vizimba ndugu zangu, tumeianza kazi. Kazi ni nzuri, na hili nalo tumpongeze Daktari Samia Suluhu Hassan. Mpaka leo tumeshatoa vizimba 507 na sasa awamu ya pili tuna vizimba 394 ambavyo tutazitoa mwezi huu wa 6. Kwa hata kule Mwibara tutapeleka kwenye maeneo yote, na kwa shemeji yangu Mwijage alisema ye awe wa mwisho, bado ndoa naitaka, nitaleta, hutokuwa wa mwisho. Kwa hiyo tutawafikia wote, waheshimiwa wabunge wenzangu, na leo hii mkitupitishia bajeti hii, nina uhakika tunakwenda kuleta vizimba vingine vingi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, habari njema kuhusu vizimba. Mmesema vema kwamba hii ndiyo biashara ya kufanya. Baada ya kusikilizwa nyinyi hapa na taasisi za kifedha, tumetoka hapo nje, wameniambia Mheshimiwa Waziri, njoo tukae ili sasa tutoe pesa kwa ajili ya wavuvi wote nchi hii wanaotaka kufuga kwa mfumo wa vizimba. Ndugu zangu, waheshimiwa wabunge wenzangu, hii ni fursa kubwa sana kwetu. Natamani Nitoe mchanganuo mmoja, Mheshimiwa Naibu Spika, ili hata sisi tuione hii fursa na tukafanye hii kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, natolea mfano wa gharama za kizimba cha kipenyo cha mita 6. Gharama ya kutengeneza kizimba hiki ni 6,990,000. Kwenye kizimba hiki unaweka vifaranga 10,080 ambavyo gharama yake ni 1,814,400. Gharama za chakula mwanzo mpaka utakapovua ni kilo 3,024 za chakula ambayo gharama yake ni 8,972,752 na senti 32. Kwa hiyo jumla kuanzia unatengeneza kizimba mpaka unakuja kuvuna ni shilingi 17,777,152.32. Mavuno tunayokadiria uvune ni kilo 3,528. Piga kwa shilingi 7,000 tu na 500 kwa kila kilo. Mheshimiwa Naibu Spika, utapata shilingi 26,460,000. Toa hapo, ndani ya miezi 6 una faida ya 8,682,000. Ameamua kutekeleza maono ya baba wa taifa. Tutumie rasilimali zetu kwa manufaa ya Watanzania, hasa vijana wetu na akina mama. Ndipo kikundi kile cha pale Ilemela walipovuna mvuno mmoja, wakasema wanarudisha mkopo wote, wala hawataki tena mkopo wetu, kwa sababu huu ni mvuno mmoja na bado utavuna zaidi. Wale vijana walirejesha mkopo na mwisho wa siku wakaendelea kuvuna wakapata faida zaidi ya mara 10. Huyo ndio Daktari Samia Suluhu Hassan. Nikushukuru kaka yangu Kirumbe Ng'enda, umetupongeza. Kazi imeanza pale Kigoma, wamevuna vijana wanashangilia. Twendeni tuwawezeshe vijana wetu. Naomba mniruhusu nimpongeze Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Nyamagana. Yeye aliamua 10% za mapato ya halmashauri yake yaelekezwe kwenye vizimba vya samaki. Hakuna mradi unaolipa kama wa vizimba vya samaki. Tunayo mikopo ya 10%. Ni waombe waheshimiwa wabunge wenzangu, huku ndiko pesa ilipo.